Karibu katika programu hizi za kujifunza historia ya Biblia na waandishi wake. Leo tutaangalia vitabu vile saba ambavyo vilikataliwa katika Biblia. Vinaitwa vitabu vya APOCRYPHA. Vitabu vya APOCRYPHA. APOCRYPHA maana yake vimefichwa, vimefichwa. Je, umewahi kusikia au kuisoma Biblia ambayo ina vitabu 72? Kwa kawaida Biblia ambayo imeenea sana ina vitabu 66. Lakini kuna Biblia nyingine ambayo inatumika sana katika kanisa la Roman Catholic. Biblia hiyo ina vitabu 72. Sasa Biblia hiyo imeongeza vitabu vya APOCRYPHA. Vitabu hivi vya APOCRYPHA ni nyongeza ya vitabu 7. Sasa leo tunaangalia katika historia hii vitabu hivi 7 viliingiaje na ni kwa nini viliingizwa. Katika uandishi wa Biblia, kitabu cha Malaki ndicho kitabu cha mwisho kuandikwa katika kitabu cha Agano la Kale, na kulikuwa na ukimya kutoka kitabu cha Malaki kilipoandikwa miaka 400 mpaka tunapokuja katika kitabu cha Agano Jipya, ndipo ambapo kulikuwa kuna ukimya mkubwa ambao Mungu alikuwa amekaa kimya, hakukuwa na nabii wala hakukuwa na muonaji. Kwa hiyo kulikuwa kimya zaidi ya miaka 400. Sasa katikati ya miaka hiyo 400 katika ukimya, ndipo kuna vitabu 7 ambavyo viliibuka, vinaitwa vitabu vya APOCRYPHA. Na mnamo mwaka wa 250 kabla ya kuzaliwa Kristo, kufuatia na kutafsiriwa kwa sheria, yaani vitabu vitano vya Musa huko Alexandria, Misri, na vitabu vingine kwa jopo la waandishi 70, kulipelekea kutolewa na kuchapishwa kwa toleo la Biblia lililotolewa zamani kwa ajili ya Wayahudi na wa mataifa, lililoandikwa kwa Kiyunani, lilianza kusomwa katika masinagogi ya Wayahudi wa mataifa. Pia lilikuwa limekusanya vitabu 14 visivyo rasmi, hivyo kuifanya Biblia toleo la kwanza la Katoliki la kanisa la Katoliki la Kilatini lililotafsiriwa na Jerome kuwa na vitabu 80. Baadaye vilipunguzwa hadi vikafika vitabu 72. Sasa vitabu hivi vya APOCRYPHA ni vitabu ambavyo vimefichwa, maana yake. Majina ya vitabu vya APOCRYPHA. Kitabu cha kwanza kinaitwa Tobiti, kitabu cha pili kinaitwa Judisi, kitabu cha tatu kinaitwa Hekima ya Yoshua bin Sira, na kitabu cha nne kinaitwa Baruku. Na baada ya Baruku kinafata kitabu cha Makabayo. Makabayo, kuna Makabayo ya kwanza na Makabayo ya pili, na kuna kitabu kinaitwa Hekima ya Sulemani. Sasa tuangalie kwa kifupi historia ya vitabu hivi kwa kifupi sana. Tobiti ni kitabu ambacho kiliandikwa mnamo mwaka 400 mpaka 200 kabla ya Kristo, na ni kitabu ambacho kiliandikwa pale Palestina, maeneo ya karibu na Misri. Lakini pia toleo la kwanza la kitabu hichi kwa lugha ya Kisemitiki lilipotea. Kitabu hichi cha Tobiti kinasimulia habari za jamaa ya Tobiti. Kina tafsiri nyingi ambazo zinahitilafiana. Simulizi zake za kale nyingi hazina msingi wa neno la Mungu wala maandiko. Mfano, kinasimulia habari ya jini, Asmodeo, malaika Rafaeli, kutukuzwa kwa wafu. Kinahimiza watu kushughulikiana au kushughulikia marehemu, mfano kuwaombea marehemu. Tobiti anasimuliwa kama mtu aliyeishi baada ya kifo cha Mfalme Selemani na kugawanyika kwa ufalme. Kitabu hiki hakikupokelewa na Wayahudi na Waprotestanti katika orodha ya vitabu rasmi. Kitabu cha pili kinaitwa Yudisi.
Yudisi uandishi wake ulikuwa mwaka 100 kabla ya Kristo, na inaonekana kitabu hiki kimetungwa katika Palestina ya kati ya miaka ya 120 mpaka 80 kabla ya Kristo. Mwanamke Yudisi anasimuliwa kuwakomboa Wayahudi kutoka kwa jemedali Holofene aliyetumwa na Nebukadreza huko Betulia. Tafsiri zinatofautiana kati ya Vulgata na nyingine. Historia ya kijiografia haikuzingatiwa. Kitabu hiki hakikupokelewa na Wayahudi na Waprotestanti katika orodha ya vitabu rasmi. Makabayo wa kwanza, uandishi wake ulikuwa ni mwaka 100 kabla ya Kristo. Kinasimulia vita vya Wayahudi na wafalme wa Seleusidi, vita ya kupata uhuru wa dini na siasa. Makabayo alikuwa kama shujaa mkuu, muhusika mkuu, na ndugu zake wenzake kama Matathia, Yonathani na Simoni. Tukio la mfalme Epifani wa nne alipotoa sadaka ya nguruwe katika madhabahu ya hekalu la Wayahudi. Chukizo la uharibifu lilikuwa Desi. Na kitabu hiki hakikupokelewa na Wayahudi na Waprotestanti katika orodha rasmi ya vitabu. Makabayo wa pili. Makabayo wa pili iliandikwa miaka 120 kabla. Tabia ya Makabayo wa pili iko tofauti na Makabayo wa kwanza. Kuna tofauti sana. Kiliandikwa kwa lugha ya Kiyunani na ni muhtasari wa vitabu vitano vilivyoandikwa na Yasoni mtu wa Kirene. Ni kwa ajili ya Wayahudi wa Iskanderia Misri. Sala kwa ajili ya marehemu zinasomwa. Dhima kuu ni kuwafurahisha Wayahudi, kuwaimarisha watu na kuwavuta Wayahudi wa Misri ili kushikamana zaidi na Wayahudi wa Yerusalemu. Kitabu cha tano, Yoshua bin Sira. Yoshua bin Sira uandishi wake ulikuwa mwaka 190 mpaka 132 kabla ya Kristo. Kiliandikwa na kutungwa huko Misri na kutafsiriwa mwaka wa 38 wa mfalme Ptolemy wa saba. Kinahimiza watu kutumia kileo ili mradi mtu asilewe. Ukisoma sura ya 31 mstari wa 25 mpaka 31. Kutokana na tafsiri yake, Waprotestanti walikihesabu miongoni mwa apokrifa. Vitabu vingine vya hekima ya Sulemani na Baruku. Nyongeza nyingine, waraka wa Yeremia, Danieli sura ya 14, 13 na 14, wimbo wa Adhalia katika tanuru, wimbo wa vijana, Suzana na hukumu ya Danieli, Belina na Joka, baadhi ya sura katika kitabu cha Esther, ndoto ya Mordekai, nakala ya barua ya mfalme Artashasta, sala ya Mordekai, sala ya Esther na amri mpya ya mfalme, muunganiko wa Ezra na Nehemia. Kwa hiyo vitabu hivi vilichombezwa na kuongeza baadhi ya vitu ambavyo havina misingi sana katika Biblia. Hivi vitabu vya Hekima ya Solomani pamoja na Baruku. Sasa vitabu hivi ni vitabu ambavyo vilikataliwa. Vilikataliwa na Wayahudi, vilikataliwa pia na Waprotestanti. Kuna sababu ambazo zilitolewa za kuweza kuvikataa vitabu hivi na kuviunganisha katika Biblia. Kwa hiyo viliondolewa na kubaki na Biblia yenye sura 66. Tutaangalia huko mbele kwa nini vilikataliwa, sababu za kukataliwa ni nini. Tutaona huko na tutaangalia kwa nini vitabu hivi vilikataliwa kabisa kabisa, na kwa nini wengine walivikubali na wanavitumia sana. Tutaangalia kwa wakati mwingine, lakini kwa kifupi ni kwamba katika taaluma ya historia, Biblia na teolojia vinasaidia wanazuoni na wasomi kufahamu mambo haya yafuatayo. Nini kilikuwa kinaendelea katika dini na taifa la Kiyahudi katika miaka ile ya giza, miaka 400 kati ya Malaki na Mathayo? Ufahamu wa mazingira ya siasa, dini, tamaduni aliyozaliwa Yesu. Kujua taifa, historia, siasa na taasisi za dini za Kiyahudi zilizoanza kukubalika katika kipindi cha miaka 400, mfano Mafarisayo, Masadukayo na kadhalika. Je, kazi ya umisheni ya kumtangaza Yehova kwa mataifa iliendeleaje katika kipindi hiki? Kujua chanzo cha ibada za wafu katika kanisa la Katoliki na viongozi wakuu walioanzisha. Basi tutaendelea kwa wakati mwingine kuangalia na kuchimbua vitabu hivi. Barikiwa kwa kusikiliza na kutafakari katika neno hili. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, asante kwa ajili ya neno hili. Tusaidie tuzidi kujifunza na kuyaelewa mausia yako. Mbariki kila mmoja aliyesikia na kutazama, kwani tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amina.